Akiwa na taswira ya jazba juu ya tuhuma hizo, Rais Malinzi anasema anazifahamu shutuma hizo zinaanzia wapi, lakini kama yupo mwenye ushahidi wa hilo basi aende kushitaki polisi.
Mimi sitaki ujinga. I don't want stupidity. Mimi ni mtu mzima naendesha taasisi kubwa. Watu wanatoka, who told you? Mwambie huyo mtu vituo vya polisi viko pale. Match fixing ni kosa, watu wamefungwa jela nchi nyingi mbalimbali, na kama kuna mtu yote ambaye anaona kwamba Malinzi he has been involved katika ushenzi huu, aenda karipoti kituo cha polisi kilicho karibu na yeye, tena aende leo.
Malinzi akatoa salamu zaidi kwa wabaya wake wanaomzushia mambo ya uongo.
I know what is going on. Sio kama sijui. Na the fact mimi nimekaa kimya, natukana kwenye majamii forums, natukana kwenye redio, natukana kwenye television, sio kwamba sijui, kwenye ma Facebook najua. And I know yameanzia wapi. Nendeni mkawaambie hao watu kwamba mchezo wao wa kishenzi wanaofanya Malinzi anajua, na mwende mwambie hauwafikishi popote na wala haitasaidia mpira wa nchi hiyo. Go and tell them.
Kujua mbivu na mbichi ya sakata hilo la upangaji wa matokeo, Rais Malinzi anasema kamati ya nidhamu ya TFF itakutana Machi 20 mwaka huu kujadili sakata hilo. Sakata hilo la upangwaji wa matokeo unazihusu vilabu vya JKT Oljoro, Polisi Tabora, Geita Gold FC, JKT Kanembwa, ambapo kama vilabu hivyo vikibainika kuhusika vitakabiliwa na adhabu ya kushushwa daraja pamoja na faini ya shilingi milioni 10, na kwa viongozi watakaobainika kufanya hivyo watafungiwa maisha kutojihusisha na soka. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.